Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa utukufu wake na uwezo wake ameweza tena kutukutanisha ndani ya kipindi chetu cha Mawaidha. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na tupo tukikumbushana yale yaliyokuwa ya kheri, lakini pia tukikatazana yale yote ambayo yaliyokuwa ya shari. Lengo na makusudio tukae katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao utampendeza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mfumo ambao utasababisha mimi na wewe kuishi katika maisha tukiwa salama na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha tena kwa uwezo wake, leo tena tunakuja kukumbushana kuhusiana na suala zima la kuzidisha imani. Yatakikana tuzidishe imani zetu, kwani kila siku mwanadamu huwa imani yake inapungua kwa kadiri ya vile maisha anavyoishi. Sasa mwanadamu huyu kipindi imani yake inashuka, basi inatakiwa aelezwe vitu ambavyo vitamsababishia yeye kupanda imani na imani yake ikakaa katika sehemu ambayo iliyokuwa nzuri, yani ikakaa katika daraja ambayo wewe mwenyewe katika nafsi yako utatambua kwamba mimi kweli imani yangu imezidi na imani yangu imekuwa. Na imani inapokuwa imezidi, basi hata vile ambavyo unapomuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala inakuwa wepesi sana kukujibia maombi yako, kwa sababu imani yako imekuwa katika sehemu iliyokuwa nzuri. Na ndio maana ndani ya darsa letu hili, ndani ya somo letu hili lisemalo zidisha imani, viko vitu vingi sana ambavyo tumevitazama kwa mustawa wa jamii ambayo tunaishi nayo. Kila siku tunakutana na mambo mengi, tunakutana na pirika nyingi, na pirika zote hizo zinatokana na hubu dunia, kuipenda dunia. Lakini maana yake hata kama utaipenda dunia, inatakiwa imani yako ndani ya moyo wako iwe kubwa sana. Ukiwa na imani ndani ya moyo wako, imani yako ikathibitika, basi mambo yote utaona hayana thamani, isipokuwa utaona Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndio ana thamani kubwa katika ulimwengu wako. Na miongoni mwa faida kubwa sana, yoyote ambaye dunia yake ameifanya kuwa kaipa nyongo, kwa maana dunia hana thamani, basi dunia itamjia. Yoyote aliyokuwa na imani ya kikweli kweli ya kumwamini kwamba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ndio amemkadiria katika ulimwengu wa dunia, basi atambue yeye Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atamletea dunia, atamletea kheri zilizokuwa kubwa sana katika ulimwengu wa dunia. Ukizingatia kwa umakini, ndugu yangu, katika kuizidisha imani yako utapata faida kubwa sana na utapata mwenendo uliokuwa sahihi sana, ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu masahaba ambao waliishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hirs, walikuwa na pupa ya kupupia mambo, hususan mambo ambayo yanaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyapupia kwa kiasi kikubwa sana. Mtu alilikimbilia jambo la kheri kana kwamba anahisi mimi kesho nitaondoka katika ulimwengu wa dunia. Ni imani yake imekuwa kubwa sana. Leo sisi tunaipupia sana dunia, tunayacha yale mambo ya akhera ambayo yana faida kubwa sana kwetu sisi, wakati dunia itakwisha na itatuacha. Wangapi katika wale ambao walioishi katika ulimwengu wa dunia wakaiacha dunia, wameacha vitu vyao, wameacha kila kitu unachokijua wewe, wameacha mali, wameacha wake, wameacha kila kitu, lakini mwisho wa siku aliondoka yeye na sanda yake. Ndugu yangu, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kipengele muhimu cha kuzidisha imani. Zidisha imani yako. Na vipi utaizidisha imani yako? Rudi katika utaratibu wa Qur'ani, lakini pia rudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa hadithi, tena hadithi ameipokea bwana mkubwa al-Imamu Muslim katika sahihi ya al-Imamu Muslim anaeleza hadithi hii, lakini pia katika Sunan Tirmidhi hadithi nayo pia ipo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Siku moja alikuja sahaba akiitwa Abi Amrin. Huyu Abi Amrin alikwenda kwa lengo la kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wamesema wakila katika riwaya nyingine Abi Amra, akiitwa Abi Amra Sufyan ibn Abdullah, kwa kila ya riwaya nyingine iliyopokelewa kwa riwaya katika Sahihi Muslim, lakini pia katika riwaya ya Sunan Tirmidhi. Anasemaje huyu bwana? Alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema, qultu ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Kwamba huyu sahaba alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza, akamwambia qul li ya Rasulallah, ebu niambie mimi, yani niambie mimi nini fil islami, niambie mimi jambo hasa, jambo ambalo ndani ya sheria ya Uislamu, tena qaulan ni kauli ambayo la asalu anhu ahadan ghayraka, sintomuuliza mtu yoyote suali lingine lolote, yani isipokuwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani nipe qaulan yakunu haddan fasilan jami'an mani'an, nipe kauli ambayo itakuwa ndiyo msingi na ndiyo kanuni, lakini kauli yenye kupambanua, lakini pia kauli yenye iliyokusanya vitu vingi, lakini pia kauli hiyo hiyo yenye kunizuia mimi. Qul li fil islami qawlan, kwamba huyu bwana kaenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anamuuliza Mtume ampe kauli, kwa maana Mtume ampe hukumu ya swali ambalo yeye amemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena swali lenyewe hatomuuliza mtu mwingine yoyote isipokuwa aliyemuuliza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ni kiasi gani huyu bwana anatambua thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anakwenda kumuuliza swali lake, lakini swali hilo hatamuuliza mtu mwingine yote isipokuwa swali anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akasema kumwambia, qul amantu billah. Mtume anamjibu kwamba hiyo kauli, ilo jambo ambalo litakuwa ni fasilan, litakupambanulia, lakini litakuwa ni mani'an, lenye kuzuia na mambo mengine yoyote. Ni jambo gani? Qul amantu billah. Kwanza sema muamini Allah subhanahu wa ta'ala, zidisha imani. Anasema Mtume kumwambia huyu sahaba, amantu billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ndugu yangu, nakwambia kupitia kipindi chetu chenye taito isemayo Zidisha Imani, sahaba huyu anapata maelezo, anapata maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia qul amantu billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini maana ya kumwamini Allah? Rudi katika Surat al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin minhum. Yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Al-Baqara, kul amantu billah, sema kwamba muamini Allah subhanahu wa ta'ala, muamini Allah, waamini malaika wake, waamini, amini vitabu vyake, amini kadari zake Allah za kheri na shari. Imani yako ikiweza kuthibitika hapo, ndugu yangu, utapata faida kubwa sana. Huyu sahaba Abi Amrin akimuuliza Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwanza, amantu billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Suali la kujiuliza kati yangu mimi na wewe, je, tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Unaamini qadari ya kheri na ya shari? Inawezekana kweli ukawa unasema unamwamini Allah, lakini ndani ya kumwamini Mola wako subhanahu wa ta'ala kukawa kuna vitu una mapungufu mapungufu nayo. Inafikia wakati jambo limekukuta, ima jambo la shari, basi lile jambo la shari unaanza kusema ili fulani bwana, fulani ameniloga, fulani amenifanyia mambo mabaya. Ndugu yangu, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona ulipokuwa umepata kheri ukumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yani wewe ukipata kheri baada ya kumshukuru Allah, ukipata shari pia inatakiwa umseme alhamdulillah, lakini ukipata shari wewe ndo unakufuru.
Yani ukipata shari we unakufuru, wakati tunatakiwa tuwe imma shakiran wa imma tusiwe imma shakiran wa imma kafura, yani tuwe tunashukuru, tusiwe watu wenye kukufuru. Ndio imani yetu itakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Unapopata kazi, Allah amekudiriki ukapata kazi, inua mikono yako juu kwa kusema alhamdulillah, na imani yako izidi kwamba useme Allah ndio amenikadiria. Na wewe ambaye uliokosa, basi wakati wako utafika. Cha msingi izidishe imani yako ya kumwamini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzetu huyu amemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena swali lenyewe la asalu anhu ahadan ghayraka, yani hatomuuliza mtu mwingine yote isipokuwa swali hili atalijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia qul amantu billah, kwanza muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, katika maisha tunayoishi, imani ina thamani kubwa sana ya kumwamini Mola wetu. Imani ina nafasi kubwa sana ya kumwamini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hata tunapokumbwa na matatizo, tunapokumbwa na majanga, tunapokumbwa na mabalaa, tunapokumbwa na nini na nini, tunatakiwa sisi tumwamini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuzidishie imani ya kweli kweli, tuwe na imani iliyokuwa thabiti, imani ambayo itatuongoza katika kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, lakini imani ambayo itatuamrisha kukatazika na yale yote ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu, kuwa na imani, izidishe imani yako. Imani ikizidi utaona thamani kubwa sana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia thumma staqim, kisha simama uzuri. Baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, simama uzuri, simama uzuri katika hiyo imani yako. Na imani maana yake ni kutamka kwa ulimi, lakini pia na moyo wako ukakubali ile ikrari, yani moyo wako ukawa umekubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Na ukitazama mfano wa kukuonyesha katika hili, tazama Mwenyezi Mungu vile alivyotuumba. Ametuumba macho ni mawili yanaona, ametupa masikio ni mawili yanasikia, ameupa mdomo mmoja. Unajua nini hikma ya Allah? Tunatakiwa tusikie sana. Yani masikio tunahitajika sisi tusikie sana, na hatutakiwi kusema sana. Ukisema sana unapunguza imani yako. Kusema kwako inatakiwa useme wakati unamdhukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usipende kupiga piga kelele, kuzungumza zungumza sana, hakuna faida. Anasema Sayyidina Ali, idha tamma al-aqlu naqasa al-kalamu, inapotimia akili ya mtu maneno huwa anapunguza. Sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakikana tusikie sana maneno haya. Maneno tunayoyasema ya Bwana Mtume Muhammad yatakikana sisi tuyasikie. Mtume anatoa usia huu, amantu billah, tumuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika kusikia. Ukisikia moja kwa moja utapeleka katika moyo. Ukipeleka katika moyo, maana yake moyo wako utaishi katika mfumo huo, utaishi katika utulivu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tutambue na kujua kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala moyo inatulizana. Allahu akbar. Utake moyo wako utulie, basi muamini Mola wako subhanahu wa ta'ala. Lakini thumma staqim, wataalamu wanajua inapokuja thumma ni tofauti na wau, lakini pia ni tofauti na fau, kwa maana yake kuna wakati. Alafu simama uzuri sasa, alafu simama uzuri kabisa katika jambo hilo. Wenzetu walikuwa na hirsi na pupa. Kuna kitu kinaitwa tauhidi, yani ukiwa na imani ya kweli kweli, imani yako ikazidi ya kiasi kikubwa, ndugu yangu, lazima utatulizana, na ukitulizana vizuri, basi utapata majawabu yaliyokuwa ya kheri, utopata shida. Na ukisimama kikweli kweli, Mwenyezi Mungu anakuambia tena katika Al-Qur'ani Al-Karim, akiwathibitisha wale ambao waliokuwa wametulia kweli kweli katika Surat Al-Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sikiliza, thumma istaqim, kisha usimame kweli kweli.
Umezidisha imani alafu unasimama kikweli kweli, nini utapata faida yake? Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wanasema nani? Rabbuna Allah, Mola ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mlezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Thumma istaqamu, Allahu akbar, kisha wanasimama uzuri, kisha wanasimama uzuri. Nini jawabu lake? Fala khawfun alaihim, hawana hofu, hawana hofu ya maisha ya dunia, hawana hofu ya shaka ya kulala na njaa, hawana hofu watu hao, hawana hofu ya kuteremka, kushuka, yani kwamba sehemu kakosa ajira, ana hofu mtu huyu, kwamba hofu yake ni kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wala hum yahzanun, na wala watu hao hawana huzuni, hawahuzuniki. Ewe ndugu yangu, ewe mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu usiwe na hofu, lakini pia usiwe na huzuni. Mtume anakuhusia zidisha imani ya kikweli kweli, imani ambayo ya kumwamini Mola wako, lakini pia ndani yake usiwe na hofu wala usiwe na huzuni. Ikiwa jambo linakupata ndugu yangu, utasimama katika msimamo uliokuwa mzuri. Na Allah anatuambia ihdina siratal mustaqim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuongoza, anatuombea kwamba hii ni dua, tusimame katika njia iliyokuwa sawa sawa, njia iliyonyooka. Tukisimama katika njia iliyonyooka tutapata faida kubwa sana. Lakini ili usimame katika njia iliyokuwa sahihi, swali swala tano kwa wakati wake. Swali swala tano kwa wakati wake. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekudiriki, umefikia kiwango cha kutoa zaka, basi toa zaka kikweli kweli, na saidia wagonjwa, saidia wajane, saidia watoto yatima, itakusababishia kuzidisha imani yako. Lakini la mwisho, tembelea sana wagonjwa, watembelee wagonjwa ukawaone. Unapokwenda kumuona mgonjwa, ndugu yangu, utarudi utaizidisha imani yako, kwa sababu utatambua ipo siku na wewe utakufa. Yani ipo siku na wewe inawezekana ukakaa kitandani. Lakini pia Mtume ametuelekeza tuyatembelee makaburi, tufanye ziara ya makaburi. Maana yake unapokwenda makaburini unazidisha imani yako, unatambua ipo siku na mimi nitakuja kulala katika marhala hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe. Lakini ndugu yangu, zidisha imani ya kweli. Qul amantu billah, kwamba ndugu yangu muamini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, kisha usimame uzuri katika kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe imani zetu ziweze kuzidi kama vile ambavyo zilivyozidi imani za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe amani na Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu ya Tanzania. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.